Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, Ayubu ni kielelezo kizuri cha mtu aliyeonja majaribu, cha mtu aliyeonja mateso, cha mtu ambaye Mungu ameruhusu anyanyasike, na katika mateso yake marafiki zake hawakumwelewa, hata mke wake hakumwelewa, kwani hawa marafiki na hata mke katika kumkabili kwenye mateso yake waliweza kumshauri amtukane Mungu, amkufuru Mungu, kusudi Mungu amjalie kufa. Lakini Ayubu ni mstahimilivu, hakukubali kumtukana au kumkufuru Mungu. Ameongozwa na imani sahihi, na imani hiyo thabiti kwa Mungu wake imemsaidia kustahimili. Na leo katika somo letu la kwanza tumesikia tamko zito kutoka kwa Ayubu. Tamko hilo linatudhihirishia imani ya Ayubu kuhusu maisha baada ya maisha haya, kuhusu uhai baada ya kifo. Kwa nguvu ya imani yake kwa Mungu wake, Ayubu anatamka akiomba, akisali, sala yake iandikwe, iwekwe katika mazingira ya ubunifu, kusudi vizazi vijavyo vione, vishuhudie na vyenyewe visukumwe kumwamini na kujiaminisha kwa Mungu. Ayubu, mtu wa imani na mtu wa subira, anakuwa mmoja wa watu wa kwanza kwanza kutudhihirishia imani katika maisha ya baadaye, kutudhihirishia imani juu ya uzima wa milele. Nasi ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa sababu tunaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Tunajua kwamba maisha yetu hapa duniani ni ya mpito, na baada ya maisha haya tunajaliwa kutumaini kuurithi uzima wa milele pamoja na Kristo. Kristo ambaye ametujalia kuwa wafuasi wake, kuwa waamini wake, kuwa mashahidi wake. Kristo huyu anatufundisha kama watu wake. Somo letu la Injili limechukuliwa kutoka Injili ya Mathayo. Niwakumbushe tu kwa kupita kwamba Injili ya Mathayo tunakuta mafundisho ya Yesu ambayo ni mithili Ya sheria mpya, ni mwongozo mpya, ni dira mpya kwa taifa jipya la Mungu. Mafundisho hayo yanayotambulika kama dira, mwongozo kwa taifa la Mungu tunayakuta kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 7 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Leo tumesoma sehemu ya kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Sehemu hiyo ndiyo inayotupa mwongozo mpya kama watu wa Mungu. Yesu anatufundisha jinsi ya kuhusiana na Mungu, jinsi ya kuhusiana sisi wenyewe, jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu anatufundisha kwamba tukitaka kuwa wafuasi wake, tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tujiaminishe kwake, tumtumainie yeye, tumfanye awe mhimili wa maisha yetu. Ndugu zangu, ndugu Emmanuel tunayemsindikiza leo amejaliwa kuwa mfuasi wa Kristo, akajaliwa imani kwa Mungu, akajaliwa kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Mungu aliyemjalia imani katika Kristo hakuishia hapo, amemjalia pia wito wa kitawa na pia akamjalia fursa ya kuwa shahidi wa Kristo, akimfuata kwa kuishi mashauri ya Injili ambayo tunayabainisha kama nadhiri: nadhiri ya ufukara, nadhiri ya utii, nadhiri ya usafi kamili wa moyo. Kwa njia ya nadhiri hizo tatu, ndugu Emmanuel amemfuata Kristo na kumshuhudia Kristo. Na katika maisha yake nathubutu kusema kwamba alijibainisha kama mfuasi bora. Yako mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka katika maisha ya ndugu Emmanuel, lakini naomba nitaje machache tu. Kwanza kabisa, Emmanuel alikuwa ni mtu wa mahusiano, mahusiano na watu wengine. Ili uwe mtu wa mahusiano, ni lazima uwe mtu wa mapendo. Emmanuel aliwapenda wenzake, na katika shirika letu alijibainisha kwa namna ya pekee. Mara nyingi wakati wa uhai wake nilishuhudia akitukumbusha kwamba kesho ni birthday ya fulani, akitukumbusha kwamba kesho ni kumbukizi fulani ya mtu fulani, na watu wakaanza sasa kutuma salamu za pongezi na matashi mema. Sijui alikuwa anapata wapi muda wa kufuatilia kwa makini birthday ya kila ndugu na kumbukizi muhimu ya kila ndugu na kumpelekea pongezi. Hicho ni kielelezo cha upendo mkubwa. Sambamba na kuwajali wengine, alishikamana vizuri Na wengine. Yeye alijali wenzake katika hali zao zote, na kama kuna ndugu alipata msukosuko mahali, kama Emanueli alipata habari, aliweza kumanuva kusudi ndugu aliyepata msukosuko apate ahueni, apate nafuu. Ndugu Emanueli alitafuta kuwafariji watu, kuwatia moyo na kuwategemeza. Tumeona jana ndugu ambao wamepeleka pole, wengine wamekuwa wanajiuliza sasa ni nani atachukua nafasi ya Emanueli. Nafikiri hilo swali pamoja na usahihi wake linapaswa kupata majibu kutoka kwa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa, kwa nguvu ya ubatizo wako, wewe umeitwa uwe Emanueli mwingine. Wewe umeitwa uwe mtu wa mahusiano. Wewe umeitwa mjenzi wa huruma, wa hisani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mfano wa Emanueli, kwa ushuhuda aliyotuachia, na tunamwomba Mungu Baba wa huruma amjalie sasa pumziko la milele pamoja na wateule wake. Napenda kutumia fursa hii kutoa pole za dhati kwa ndugu zangu wanashirika. Napenda pia kutoa pole kwa jamaa, marafiki na wajuani wa marehemu Brother Emmanuel. Sisi tunaomwombea tunakumbushwa kwamba sote tuko wapitaji hapa duniani, sote ni wasafiri, hapa sio kwetu. Kukaa kwetu hapa ni fursa aliyotupa Mungu kusudi tutekeleze ufuasi.